Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya Aprili hadi Juni 2022, ambapo ilijikita katika kazi za kuhamasisha umma kushiriki katika kuzuia vitendo vya rushwa na kusimamia miradi ya maendeleo, huku kazi zilizotekelezwa ni uelimishaji umma, uzuiaji rushwa, uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo hii Julai 28, 2022, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma amesema katika ukaguzi wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha thamani halisi ya fedha inapatikana, umefanyika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi 77 ya maendeleo katika sekta za maji, afya, elimu na ujenzi, ambapo kati yake miradi 58 ilitekelezwa kwa fedha za Uviko 19.
Katika eneo la uelimishaji umma kuna ongezeko la asilimia 87 kwa kazi ambayo tuliweza kuzikamilisha kwa robo hiyo ukilinganisha na robo kama hii kwa mwaka 2021. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba mwelekeo wa taasisi ni katika kuweka nguvu katika uelimishaji umma, katika kuweka nguvu katika swala la uzuiaji rushwa kabla rushwa haijatokea. Sababu wote tunafahamu kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Katika uelimishaji umma, katika kubadili mtazamo wa makundi mbalimbali kwa watumishi wa umma na wananchi wengine wote, tuliendesha ufanya mikutano 42 ya hadhara. Katika hii mikutano pamoja na mambo mengine tulisikiliza kero za rushwa na kujaribu kutafuta utatuzi wa kero hizo za rushwa. Vile vile tulishiriki katika vipindi 15 vya redio na tulitoa elimu kuhusu wajibu wa wananchi kushiriki katika kuzuia rushwa, na vile vile kwa watumishi mbalimbali tulishiriki au tulitoa elimu kwenye semina 42. Hizi ni baadhi ya kazi za uzuiaji rushwa au uelimishaji ambazo tumezifanya. Katika kubadili mtazamo, TAKUKURU mkoa wa Dodoma inaweka nguvu sana katika rika la vijana, sababu tunaamini hawa ndio chachu ya mabadiliko katika jamii yoyote. Katika kutekeleza hilo, na kwa kuwa tunaamini kwamba vijana ni jeshi kubwa, tuliandaa shindano la uchoraji wa katuni kwa klabu za wapinga rushwa kwa shule za msingi na shindano la uandishi wa insha kuhusu umuhimu wa kusimamia miradi ya maendeleo kwa shule za sekondari, klabu za wapinga rushwa kwa shule za sekondari. Hili shindano lilifanyika na likakamilika na kila wilaya ikapata washindi watatu watatu. Na vile vile tukapata chukua wale washindi watatu watatu kutoka kila wilaya tukapata washindi wa kimkoa. Na katika wale washindi wa kimkoa ningependa tu kuwatangazia kwamba katika swala la uchoraji wa katuni katika shule za msingi, mshindi wa kwanza alitoka shule ya msingi ya Chamwino iliyoko hapa jijini Dodoma. Mshindi wa pili akatoka shule ya msingi ya Chamwino Ikulu iliyoko wilaya ya Chamwino, na mshindi wa tatu akatoka shule ya msingi ya Bicha ambayo iko Kondoa. Katika shindano la uandishi wa insha kwa wanachama wa klabu za wapinga rushwa kwa shule za sekondari, mshindi wa kwanza ametoka shule ya Bihawana sekondari ya hapa jijini Dodoma. Mshindi wa pili ametoka Soya sekondari ya Chemba, na mshindi wa tatu ametoka shule ya sekondari ya Kigwe, hii iko Bahi. Vile vile tuliandaa shindano la mdahalo uliohusu umuhimu wa usimamizi wa miradi ya maendeleo kwa shule au klabu za wapinga rushwa za shule za sekondari za jiji la Dodoma, ambayo tulianza katika hatua ya kwanza, zilishiriki shule 28 au klabu 28, na mpaka mwisho kwenye fainali ikashinda shule ya Maria Di Matias hapa jijini Dodoma. Zote hizo ni katika kukuza au kuchagiza ushiriki wa wanafunzi na wanachama wa klabu za wapinga rushwa katika mambo uelewa, kukuza uelewa wao katika mapambano dhidi ya rushwa na wajibu wao wa kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Pia tulitoa elimu ya kuzuia rushwa kwa vijana wanachama wa asasi ya Anti-Corruption Voice Foundation, ambao hawa ni mabalozi wa kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa. Tuliona kama hawa wenzetu nao wanatuunga mkono katika kuzuia vitendo vya rushwa, kutoa elimu. Na kikubwa ambacho tunaendana hapa ni kwamba tunaamini kwamba kuna wajibu, kuna sababu ya msingi ya watu kuzuia au kubadili mitazamo yao ili washiriki katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kwa hiyo wao kampeni yao wanasema badili tabia, sepesha rushwa. Usiione rushwa kama ni kazi ya TAKUKURU pekee au mapambano dhidi ya rushwa kama kazi ya TAKUKURU pekee au kazi ya watu wachache tu, wewe unajiona kwamba wewe ni sehemu ya pembeni. Hamna ambaye anapaswa kuwa mtazamaji. Katika swala la uzuiaji rushwa, pamoja na mambo mengine, tuliangalia swala la upotevu na ubadhirifu wa fedha za mapato. Kuna tatizo hili lipo kwamba watendaji wetu ambao wanapewa mashine za kukusanya mapato mbalimbali za POS, baadhi yao wanakuwa wanachukua hizi fedha wanakusanya, lakini hawazipeleki benki. Taratibu ni kwamba baada ya muda fulani, ndani ya muda fulani hizi fedha zinapaswa zipelekwe benki. Hizi fedha hazipaswi kutumika zikiwa mbichi. Zikipelekwa benki, baada hapo zinatoka kwa utaratibu wa kiserikali na zinatumika kwa yale malengo ambayo ni kusudiwa. Sasa wako ambao hawatekelezi hilo. Na katika kufuatilia tulifanikiwa kukusanya au kuokoa shilingi milioni 10.9 ambazo zilirudishwa kwenye akaunti za halmashauri zetu. Lakini wapo watendaji 17. Hawa wanahusika na ubadhirifu au hawajapeleka fedha benki zenye thamani ya shilingi milioni 175,501,488. Hawa baada ya wao kukaidi kurejesha fedha, tukaamua kufanya kazi ya uchunguzi na tayari 15 tumewafikisha mahakamani. Lakini kwa sababu nia yetu sisi ni kuzuia vitendo vya rushwa, kwa hiyo tumeanzisha utaratibu kwamba kuanzia Julai hii sasa wilaya zetu zote, ofisi zetu za TAKUKURU wanashirikiana na halmashauri, tunapata sasa taarifa. Of course tulishaanza kwenye hii robo iliyopita kwamba kila wiki tunataka tupate taarifa ya makusanyo ili tuangalie wale watu ambao wame default, wale defaulters, wale watu ambao hawajapeleka fedha, hawajawasilisha fedha benki. Tusisubiri mpaka zifike milioni 175. Naona mtu anapokuwa na deni la shilingi 200,000 inaweza kuwa rahisi kupeleka hiyo fedha benki kuliko kiliacha mpaka ifike milioni 2. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza utaratibu katika kuzuia, tuhakikishe kwamba tunafuatilia kwa karibu ili haya madeni yasiwe mengi. Pamoja na hizo juhudi ambazo tunazifanya, tunawataka wote ambao wamepewa mashine hizi za POS, ambao wanakusanya mapato ya halmashauri kuhakikisha kwamba wanayawasilisha benki kwa wakati na kuachana na matumizi ya fedha mbichi. Wasidanganyike, maana wengine wanasema tuliambiwa tupeleke fedha sehemu fulani sehemu fulani, lakini mwisho wa siku tunapokuja sisi kufuatilia wanaachwa wako wenyewe, sababu yeye ndo ambaye alikabidhiwa hii mashine. Kesho kesho kutwa ikitokea tatizo anajikuta yeye ndo ambaye anaenda mahakamani. Kwa hiyo wafuate taratibu. Pili, katika sehemu ya uzuiaji, ningependa niwakumbushe kwamba ipo mikutano ya kisheria ya vijiji na mitaa yetu ambayo inatakiwa kila robo hiyo mikutano ifanyike. Hii ni mikutano ni muhimu sana katika kukuza utawala bora. Kwenye mikutano hii wananchi wanapata taarifa mbalimbali, taarifa za maendeleo, taarifa za miradi iliyoko pale katika maeneo yao. Mikutano hii inakuza ushirikishwaji, mikutano hii inakuza swala la uwazi. Naona ambayo hii ni misingi ya utawala bora. Pale wananchi wanapata muda wa kuhoji mambo mbalimbali kuhusiana na maendeleo yao. Sasa tumebaini kwamba katika robo ya pili na ya tatu ya mwaka wa fedha ulioisha, vijiji na mitaa ya Dodoma yote ambayo ilifanya mikutano ni 26% tu. Yaani kijiji na mtaa ambayo imefanya mikutano yote miwili, yani ya robo ya pili na robo ya tatu, ni 26% tu. Na katika mikutano hiyo, jambo mojawapo ambalo ni muhimu sana ni kusoma taarifa za mapato na matumizi. Tumegundua kama ni 19% tu ya vijiji ambavyo vilisoma taarifa za mapato na matumizi. Hapa inaonyesha kwamba kuna tatizo, hakuna uwazi, hakuna ushirikishwaji, wananchi hawawezi kujua taarifa mbalimbali za maendeleo katika maeneo yao, na kwa sababu hiyo haipo, hawezi kuhoji. Na sisi tunataka watu wahoji ili hata miradi ya maendeleo iliyopo katika maeneo yao iweze kusimamiwa vizuri. Na hata wale watu ambao wanasimamia ile miradi wakiona watu wanahoji hoji, sio rahisi hawa watu wakajihusisha na ubadhirifu wa fedha za kwenye miradi. Sasa tunawakumbusha viongozi katika ngazi za mitaa na ngazi za vijiji, Kuhakikisha kwamba wanaitisha mikutano, na tunawaasa na kuwataka wananchi kushiriki mikutano. Sababu kuna sehemu nyingine mikutano inaitishwa, lakini wananchi nao ushiriki wao unakuwa ni duni. Tunawapa sababu sasa hawa viongozi wanasema labda saa nyingine akidi labda haijatimia. Kwa hiyo ni vyema wananchi nao washiriki ili tuhakikishe kama tunaboresha uwazi na uwajibikaji na kupata taarifa za mapato na matumizi pamoja na miradi iliyopo katika maeneo yetu mbalimbali. Katika uzuiaji rushwa vile vile tunafanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kwamba thamani halisi ya fedha inapatikana. Katika miradi tunaangalia kwamba hakuna ucheleweshwaji, hakuna uchepuzi, kuna ushirikishwaji na thamani ya fedha ipo. Sasa katika miradi 77 ambayo ilikaguliwa katika kipindi hicho, ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 19.58, tumebaini kwamba ipo miradi kadhaa ambayo haijakamilika au haikamilishwi ndani ya muda. Taratibu zipo pale ambapo kunakuwa na sababu ya msingi ya kuwa na ucheleweshaji. Tukumbuke kwamba panapokuwa na ucheleweshaji maanake gharama inapanda. Nia ya serikali ilikuwa ni kumaliza mradi ndani ya muda fulani ili wananchi waweze kufaidi matunda ya mradi ule. Manake sasa hiyo nia ya serikali nayo haifikiwi. Unaona? Lakini kubwa ni kwamba hatuwezi kusema kwamba kuna thamani ya fedha imefikiwa kama mradi hata kama umejengwa vizuri utakuwa uchukue miezi 6 umechukua mwaka mmoja. Sio sahihi. Sasa ni vyema tuhakikishe kwamba miradi inakamilishwa kwa wakati ili kuleta ufanisi, na pale ambapo zipo sababu za msingi za kuchelewa basi taratibu za kuomba kuongezewa muda zifuatwe. Tumegundua kwamba kuna tatizo la ucheleweshaji wa miradi, na hii watu lazima wafahamu kwamba hili ni tatizo, kwa sababu kwa njia moja au nyingine inaongeza gharama. Kwa hiyo wananchi wakiwa nao wanashiriki, wakiwa wanahoji, nayo itasaidia kama miradi hii ikamilike kwa wakati. Ni vyema wananchi wakumbuke kwamba miradi ni mali ya kwao. Nao saa nyingine wanajisahau, wanahisi kama miradi ni mali ya serikali. Miradi hii kweli serikali yetu inatoa fedha, lakini mwisho wa siku hii miradi ni ya kwetu sisi wananchi wakazi wa ile eneo husika. Pia tumefanya kazi za uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka. Na katika robo hiyo iliyopita jumla ya taarifa 111 zilipokelewa kuhusiana na rushwa na makosa yahusianayo. Lakini tukabaini kwamba baada ya uchambuzi wetu kama ni taarifa 71 zilihusu vitendo vya rushwa au malalamiko dhidi ya rushwa, na taarifa 40 hazikuwa za rushwa. Katika hizo taarifa 40 ambazo hazikuwa za rushwa, asilimia kubwa kama 43 hizo taarifa zote zilikuwa zinahusiana na mambo ya ardhi. Kwa hiyo hizi ambazo hazikuwa za rushwa tulizipeleka kwenye taasisi husika. Kwa zile taarifa ambazo zinahusiana na rushwa 71, serikali za mitaa zililalamikiwa mara 15, elimu mara 11, polisi mara 10, mambo ya manunuzi mara 6 na ardhi mara 5. Katika kipindi hicho tulikamilisha uchunguzi wa majalada 24 na majalada 22 ya uchunguzi yaliyowasilishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Dodoma kwa mapitio na hatua zao, na mashauri 10 mapya yalifunguliwa mahakamani. Katika robo hii sasa ambayo imeanza mwezi huu wa 7, tutajikita katika kuendelea kuhamasisha wananchi kushiriki katika kuzuia rushwa kwa kutumia mbinu mbalimbali, na tutaweka mkazo katika rika la vijana kwa kupitia klabu za wapinga rushwa na mkakati wetu wa TAKUKURU na Skauti, yani TAKUSKA. Vile vile tutaendelea kufuatilia miradi ya maendeleo na kuendelea kudhibiti matumizi ya fedha mbichi zinazokusanywa kwa kutumia mashine za POS. Na wito wetu kwa wakazi wananchi wa mkoa wa Dodoma ni kwamba rushwa ni dhambi. Sasa unapoona dhambi inatendeka, wewe ukakaa pembeni tu, hata kama ulikuwa ushiriki kwenye hiyo dhambi, basi tunaamini kwamba wewe ukaa pembeni na kunyamaza, basi wewe una dhambi kubwa zaidi. Kwa nini? Kwenye rushwa hakuna maendeleo. Hivyo wote tunapaswa kuishiriki Kuitokomeza kwa kusimamia mambo mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo miradi yetu ya maendeleo katika maeneo tunamoishi. Na niwakumbushe tena na tena kwamba rushwa hailipi.